Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 727-846-930. So guys, niko na kesi hapa na nimesema ni vizuri nikishare na watu wa The Lucky Mum family and all my WhatsApp groups because najua tunaweza kusaidika. Kuna msichana nimeweka hapa hivi anaitwa Vena Ngare. Vena Ngare alienda Saudi Arabia November 2024. So alikuwa amefanya kazi kwa boss wake for 9 months, but she went through a lot. Alisurvive tu kifo kidogo tu akatorokea polisi, but alikuwa analilia agent wake amsaidie, but it was all in vain. So finally alimanage kukimbilia polisi akapelekwa deportation, na kutoka deportation ofisi ikamwendea, wakaenda wakampitisha mlango wa nyuma, wakampeleka kazi, wakaanza kumwambia afanyie ticket. Since atoke deportation is over 3 months na hakuna matumaini ya kurudi nyumbani. Boss wake alikatalia passport na ofisi ilikuwa imemwambia akifika kwa ofisi atakatiwa ticket, ati boss ameleta ticket, lakini vile amefika kwa ofisi wamemuuza kwa mlango wa nyuma afanye kazi bila malipo. So she has been working without pay. Watoto wake wanateseka nyumbani, hakuna msaada wowote. Na nilikuwa nimeweza kusikiza vile agent alikuwa anamwambia. Agent alikuwa anamwambia after hiyo 9 months arudi kwa ofisi aanze contract afresh. Hapo sasa ndio tupatanangi na agents most of the time. Nataka watu wasikize hii audio kwanza. Huyu agent anaitwa Naomi na ofisi yake ya Kenya inaitwa Arcade of Hope. Huyu Naomi namba yake ni 0713937473. Kwanza salamu zitamfikia, but kabla mjaanza kutuma salamu nataka musikie vile huyu mwanamke anaongea na kiburi.
Unajua boss ndo ako na nguvu kutuliko Vena. Asiporudisha tutafanya nini? Asiporudisha, asipoleta passport, we mwenyewe ulikuwa unaona hataki kukurudisha kwa ofisi. Asiporudisha tutafanya nini? Pita deportation alafu ufanye nini? Urudi job. Kama I wish kama ungekuwa hiyo polisi tu ungewapea namba ya polisi ya ofisi wawapigie, lakini ukiwa deportation ni ngumu, sikudanganyi. Deportation unajua unafaa urudishwe na government. Deportation inakuanga under government.
Hapo sasa anamwambia deportation iko under government na alishafika deportation, then kutoka hapo wakamuendea.
Kwambia urudi ofisi tukubadilishie nyumba, huku unataka kuanza contract. Ulitaka nifanye nini? Hauku unataka kuanza contract upya. Ulitaka nifanye nini? Ulitaka nikufanyie nini zaidi ya hiyo? Evidence iko, mimi nikikuambia unataka aje juu hutaki kuanza contract, hutaki kuchange nyumba, unasema boss anakutesa. Ulitaka nifanye nini kama hukutaka kuchange nyumba?
Kwa hivyo mtu akiteseka asiseme, ukiteswa unaenda kuanza contract afresh na contract ni 24 months.
Saa zingine Vena, mtu hushindwa atakusaidia aje. Mimi niko Kenya, nikuje na nikubebe na mgongo nikurudishe ofisi kweli? Hapana. Pia wewe jisaidie, nafaa kuja nikusaidie. And already umesha spend 9 months huko.
Unasikia? Uko na shida, agent anakuuliza kama atakuja kubebe na mgongo akupeleka kwa ofisi. These are the type of agents tuko nayo. Alafu anacheka ati akuja ambebe na mgongo. Nao hakumbeba na mgongo, msichana amejipigania, amefika deportation, wamemuendea. Kufika pale wamemwambia enda ujilipie ticket ofisi. Hana pesa, amepelekwa afanye slavery. Amefanya kazi bila malipo. Na ticket haijawahi tosha hizo 3 months amekaa hapo tangu atoke deportation. So tunataka kujua ni nini inaendelea na huyu msichana because boss wake kama alirudisha passport, na tunataka kujua leo ndio tutajua ukweli kama boss wake alirudisha passport ama hakurudisha, kwa sababu nitaenda kupeana namba ya boss wake.
Alinunuliwa na msichana akapelekwa kwa mama yake. So hizo namba mbili itapeana ni ya mama na msichana wake. Tuwaambie warudishie msichana ako kwa ofisi ameuzwa. Hata wao wanafaa kujua kwa huyo msichana ameuzwa na mlango wa nyuma, anatumika vibaya. Because there is no way msichana anafanya kazi bila malipo na hana matumaini ya kurudi nyumbani, walishamuiba kutoka deportation. Hiyo ni ujinga. So ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Rawafad, Rawafad Najid Recruitment. Namba zao nitapeana. Wao ndio wataenda wachukue msichana penye wamempeleka afanye slavery bila malipo. Amefanya kazi bila malipo na aliambiwa afanyie tickets. Ticket size less than 30,000. She has worked more than one month yenye inatoshea hiyo ticket. So Naomi wa Gate of Hope, we mwanamke mjinga, kusema ati utambeba kwa mgongo. Mtu anateseka mpaka imagine unateswa to a point of death, halafu agent anasema nikuje nikuchukue nikubebe kwa mgongo. Does that make sense? Basi tutatorokea nani kama sio agent? Na kama ulisafiri na hii ya Gate of Hope, kama unaweza kuwa na picha ya huyo mwanamke anaitwa Naomi mwenye anaongea hapo, mjinga huyo ng'ombe anaongea hapo, unitumie. We need to show them vile mambo inafaa kuenda. Namba ya Naomi nimeshapeana, ndio huyo anaongea vibaya, anamwambia ati atakuja ambebe kwa mgongo. So namba ya Naomi ni 0713 937 473. Salamu zianze kumfikia tu saa hii, na mnisaidie kushare hii video. This is what ladies wanna go through behind the scenes, na hakuna mtu atawahi kuambia. Naomba kuwa Vena aweze kusaidika. Tuitishe hao mabosi wampe passport yake. Kama ni hiyo ofisi iko na passport yake, waache sasa wamemuuza na mlango wa nyuma, anateseka huko nyuma ya tent na walishamchukua kumchukua kutoka deportation. Huyu ni mtu ako na watoto wa kutafutia pia. It is not making sense. Naomi, utapunguza ujinga, usaidie huyu msichana.